الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 Miladia. Yaqulu Al-Allama Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Ma'arij Al-Qabul بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد، قال: وقال ابن منده رحمه الله: فهو تعالى موصوف غير مجهول وموجود غير مدرك ومرئي غير محاط به لقربه كأنك تراه. Anasema Ibn Manda rahimahullahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusifiwa, ghairu majhul, si mwenye kutojulikana. Anasifiwa kwa sifa zinazojulikana, ghairu majhulin, si kama hajulikani. Wa mawjudun ghairu mudrakin, na Allah subhanahu wa ta'ala yupo, si mwenye kudirikiwa, hakuna anayemuona Allah azza wa jalla. Wa mawjudun, na Allah subhanahu wa ta'ala yupo, lakini si mwenye kudirikiwa akaonekana. Wa mar'iyun ghairu muhatin bihi liqurbihi kaannaka tarahu. Wa mar'iyun, na mwenye kuonekana, ghairu muhatin bihi, si mwenye kuzungukiwa ujuzi wake, liqurbihi kaannaka tarahu, kwa ukaribu wake kama kwamba unamuona. Mtu anapomwabudu Allah azza wa jalla anatakiwa amwabudu kama anayemuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wa huwa yasma'u wa yara, na yeye Allah anasikia na anaona. Wa huwa bil mandhari al-a'la, na yeye yuko katika mandhari ya juu. Wa ala al-arshi stawa, na amestawi amelingana sawa juu ya arsh. Falqulubu ta'rifuhu, nyoyo zinamjua. Waluqulu la tukayifuhu, na akili hazimfanyii namna fulani Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko namna fulani, yuko kadha. Waluqulu la tukayifuhu, akili hazimfanyii namna zikaelezea namna yake. Wa huwa bikulli shay'in muhit, na yeye ni mwenye kuzungukia na mwenye kujua kila kitu. Allah azza wa jalla la yakhfa alayhi khafiya. وقال محمد بن أبي زيد المغربي: وأنه تعالى فوق عرشه المجيد بذاته، na yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Almajidu bidhatihi, yeye ni mtukufu kwa dhati yake. Wa annahu fi kulli makanin biilmihi, na kwamba yeye Allah yuko kila mahali kwa ujuzi wake. Ujuzi wake unaona kila mahali, unajua kila mahali. Wa annahu fi kulli makanin biilmihi, na kwamba yeye yuko kila mahali kwa kupajua mahali hapo, si kwamba kila mahali yupo, la, kila mahali anapajua. Fahuwa fi kulli makanin biilmihi. Qultu waqad atlaqa hadhihi alibara a'ni qawlahu bidhatihi Abu Ja'far ibn Abi Shaybah والدارمي ويحيى بن عمار وأبو نصر السجزي وابن عبد البر وشيخ الإسلام الأنصاري وأبو الحسن الكرجي وأحمد بن ثابت الترقي وعبد العزيز القحيطي وعبد القادر الجبلي وطائفة. Anasema wameitoa ibara hii na kusudia kauli yake bidhatihi, kwa dhati yake. Aliposema Wa annahu ta'ala fawqa arshihi almajid bidhatihi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake mtukufu kwa dhati yake. Sasa ibara hii wameitamka maulama hao aliyowataja. Waqala Ibn Furak rahimahullah, istawa bimaana ala, istawa ina maana Allah yuko juu ya arshi yake. Waqala fi qawlihi ta'ala, aamintum man fi as-samaa, ay man fawqa as-samaa, je, mnamwamini aliye juu ya mbingu? Aamintum man fi as-samaa, ay man fawqa as-samaa, je, mnamwamini aliye juu ya mbingu? Waqala Ibn al-Baqillani fi ibanatihi, fa in qila, ikiulizwa, fahal taquluna innahu fi kulli makan, je, nyinyi mnasema kwamba Allah yuko kila mahali? Qila ma'adha Allah bal huwa mustawin ala arshihi, itajibiwa swali hilo, maadha Allah, tutataka hifadha na Allah, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kulingana sawa juu ya arshi yake, kama akhbara fi kitabihi, kama Allah alivyoelezea katika kitabu chake. Faqala ta'ala, arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi. Hakuna aya iliyosema kwa arrahmanu fi kulli makan, arrahmanu ala al-arshi istawa. Waqala ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salihu yarfa'u, kwake yeye hupanda maneno mazuri na amali njema, yarfauhu, hupandisha maneno hayo. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye Allah hupanda maneno mazuri, wal amalu salihu yarfa'u, na amali njema hupandisha maneno hayo mazuri. Waqala aamintum man fi sama, ila akhiri kalamihi, mpaka mwisho wa maneno yake. Waqala Abu Ahmad al-Qassab fi aqidatihi, kana rabbuna azza wa jalla wahdahu la shay'a ma'ahu wala makana yahwihi, alikuwa Mola wetu azza wa jalla peke yake, hakuna kitu pamoja naye, wala makana yahwihi, wala hakuna mahali ambapo pana muhifadhi Allah. Fakhalaqa kulla shay'in biqudratihi wa khalaqa al-arsha la lihajatin ilayhi fastawa alayhi istiwa istiqrar kaifa shaa wa arada. Fakhalaqa kulla shay'in biqudratihi, Allah akaumba kila kitu kwa uwezo wake. Wa khalaqa al-arsha la lihajatin ilayhi, akaiumba arshi si kwa kuihitajia arshi hiyo. Wa khalaqa al-arsha la lihajatin ilayhi, akaiumba arshi si kwa sababu ya kwamba anaihitajia arshi. Fastawa alayhi, akalingana sawa juu ya arshi hiyo, istiwa istiqrar, kulingana sawa kwa kutulizana, kaifa shaa wa arada, vyovyote anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. La istiqrara raha, si kutulizana kwa kupumzika, kama yastarihu alkhalqu, kama wanavyopumzika viumbe vyake. Fastawa alayhi, Allah akalingana sawa juu ya arshi, istiwa istiqrar kaifa shaa wa arada, la istiqrara raha, akalingana sawa juu ya arshi yake kwa kutulizana kama anavyotaka, si kutulizana kwa kupumzika, kwamba alichoka ndipo akalingana sawa juu ya arshi akapumzika, la, kama anavyopumzika viumbe vyake. Qultu tafsiru listiwai bilistiqrar lam yarid fi lkitabi wala sunna. Anasema Sheikh Hafidh Hakami rahimahullahu ta'ala, nikasema tafsiri ya istiwa kwamba ni istiqrar, kutulizana, hii haikuja katika Qur'ani wala hadithi.
Pale aliposema fastawa alayhi istiwa istiqrar. Haya ni maneno huyu Abu Ahmad al-Qassab fi aqidatihi aliposema kana rabbuna azza wa jalla wahdahu la shay'a ma'ahu wala makana yahwihi fakhalaqa kulla shay'in biqudratihi wa khalaqa al-khalqa la lihajatin ilayhi. Yote haya ni sawa, lakini qawluhu fastawa alayhi istiwa istiqrarin, hapa ndipo Sheikh Hafidh Al-Allama Hafidh Hakami asema istiwa istiqrarin hii haikuthubutu katika Qur'ani wala katika Sunna. Kufasiri istiwa kwamba ni istiqrar, alitulizana. Sema hii tafsiri hii haipo katika Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa nahnu la nasifu Allah illa bima thabata fil kitabi was sunna, sisi hatumsifu Allah isipokuwa kwa sifa ambazo zimethubutu katika Qur'ani na Sunna. Kwa hii ya istiqrar haikuthubutu, hatuwezi kumsifu Allah kwa sifa hiyo ya istiqrar, kwa maana ya kwamba istawa bimaana istaqarra. Qala la nazidu alayhi wala nankusu, hatumzidishii Allah sifa zake wala hatumpunguzii. وقال الحافظ أبو نعيم رحمه الله تعالى طريقنا طريقة السلف المتبعين للكتاب والسنة وإجماع الأمة. Njia yetu ni njia ya salaf, watu wema waliopita waliotangulia, wenye kufuata Qur'ani na hadithi, wa ijma'i al-umma, na itifaqi ya umma huu. Wa mimma i'taqaduhu, na katika walio waitakidi hao salaf, anna Allah lam yazal kamilan bijami'i sifatihi alqadima la yazulu wala yahulu lam yazal aliman biilmin basiran bibasarin samian bisam'in mutakalliman bikalam. Katika walio yaitakidi hao salaf ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwa kamili bijamii sifatihi alqadima, kwa sifa zake zote za zamani, la yazulu wala yahulu, haondoki wala habadiliki. Lam yazal aliman biilmin, anaendelea kuwa ni mjuzi kwa ilmu, basiran bibasarin, mwenye kuona kwa macho, samian bisam'in, mwenye kusikia kwa kusikia, mutakalliman bikalam, mwenye kusema maneno. Samian bisam'in, basiran bibasarin, ila an qala, mpaka aliposema wa anna al-ahadith allati thabatat fil arsh wastiwa'i llahi alayhi yaquluna biha wa yuthbitunaha min ghairi takyifin wala tamthil. Wa anna al-ahaditha allati thabatat fil arsh, na kwamba hadithi zilizothubutu katika arsh, wastiwa Allahi alayhi, na kulingana sawa Allah juu ya arshi hiyo, yaquluna biha as-salaf, wanasema hadithi hizo, wayuthbitunaha, na wanazithibitisha, min ghairi takyifin wala tamthil, bila kuzifanyia namna fulani wala kuzifananisha na viumbe. Wa anna al-ahaditha allati thabatat fil arsh wastiwa Allahi alayhi yaquluna biha wayuthbitunaha min ghairi takyifin wala tamthil. Wa anna Allaha ba'inun min khalqihi wal khalqu ba'inuna minhu, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupambanukana na viumbe vyake, na viumbe navyo bainuna minhu, ni vyenye kupambanukana na Allah. La yahillu fihim wala yamtaziju bihim, Allah subhanahu wa ta'ala hashuki kwao akaingia ndani yao wala hachanganyikani nao. La yahillu fihim wala yamtaziju bihim, wala hachanganyikani nao. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaona, anawajua na yuko juu ya arshi yake, mustawin ala arshihi.
Si kama wanavyosema hao wenye akida ya hululia kwamba Allah anaingia katika viumbe vyake, kila kiumbe Allah yuko ndani yake. Hiyo aqidatul hulul ni aqida ya kikafiri. Wa anna Allaha ba'inun min khalqihi wal khalqu ba'inuna minhu la yahillu fihim wa la yamtaziju bihim wa huwa mustawin ala arshihi fi samaihi duna ardhihi, na yeye Allah ni mwenye kulingana sawa juu ya arshi yake katika mbingu yake, duna ardhihi, si kwamba yuko katika ardhi yake. Waqala Ma'mar ibn Ziyad fi athnai wasiyatihi wa anna Allaha istawa ala arshihi bila kaif wala tashbih wala tamthil wala ta'wil, na kwamba Allah yuko amelingana sawa juu ya arshi yake bila kumfanyia namna ya istiwa wala kumfananisha na viumbe wala kumfanyia mfano wa istiwa yake wala ta'wil wala kuifanyia ta'wil istiwa hiyo na kuifanyia tafsiri nyingine isiyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walistiwa'u ma'qul, na istiwa ni ma'qul, inajulikana. Walkaifu majhul, namna ya istiwa haijulikani. Walistiwa'u ma'qulun walkaifu majhul, hiyo namna ya kulingana sawa Allah juu ya arshi hiyo haijulikani, hakuna anayejua isipokuwa yeye Allah jalla fi ulah. Wa annahu ba'inun min khalqihi wal khalqu ba'inuna minhu, na kwamba Allah ni mwenye kupambanukana na viumbe vyake na viumbe nao bainuna minhu, viumbe ni vyenye kupambanukana na Allah. Allah yuko juu, viumbe viko chini. Wa dhakara saira li'tiqad, akataja itikadi yote ya salaf. Waqala Abul Qasim Al-Lalakai fi qawlihi ta'ala Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa wa anna Allaha 'ala 'arshihi qala Allahu 'azza wa jalla ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Yaqulu Abul Qasim Al-Lalakai fi qawlihi ta'ala Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa qala wa anna Allaha 'ala 'arshihi, kuamini kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Qala Allahu azza wa jalla ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye hupanda maneno mazuri. Waqala aamintum man fi as-samaa, waqala wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, na yeye ni mwenye kuwaghilibu, yuko juu ya waja wake. Fadallat hadhihi al-ayatu annahu fi as-samaa wa ilmuhu fi kulli makan. Aya hizi zote zinafahamisha kwamba Allah yuko juu ya mbingu na ujuzi wake uko kila mahali. Ruwiya dhalika an Umara wa Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Ummi Salama haulai min as-sahaba wa min at-tabi'in Rabi'a wa Sulaiman at-Taymi wa Muqatil ibn Hayyan wa bihi qala Malik wa Thawri wa Ahmad. Wote hawa wanasema kwamba Allah yuko katika arshi yake, juu ya arshi yake amelingana sawa, na ujuzi wake uko kila mahali, mbinguni na ardhini. Pamoja na kwamba yuko juu ya arshi yake, lakini ujuzi wake uko kila mahali. Ndiyo maana aya hizi zote. Waqala Yahya ibn Ammar huwa bidhatihi ala al-arshi wa ilmuhu muhitun bikulli shay. Anasema Yahya ibn Ammar, yeye Allah kwa dhati yake yuko juu ya arshi na ujuzi wake unazungukia kila kitu. Wa ilmuhu wa sam'uhu wa basaruhu wa qudratuhu mudrikatun likulli shay'in, ujuzi wake, kusikia kwake, kuona kwake, uwezo wake unajua kila kitu. Wadhalika maana qawlihi ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Hii ndiyo maana kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah yuko pamoja na nyinyi popote mlipo, ai biilmihi, kwa kujua kwake na kwa kuona kwake na kusikia kwake. Popote mlipo anawasikia, popote mlipo anawaona, popote mlipo anawajua. Fahadha alladhi qulnahu huwa kama qala Allahu ta'ala wa qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haya tuliyoyasema ndiyo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qultu lafdhatu bidhatihi mustaghnan anha bisarihi an-nusus al-kafiyati al-wafiya. Lafdhi la bidhatihi huko nyuma tulivyosoma, Ammar, Aywa, qawlu Yahya ibn Ammar huwa bidhatihi ala al-arsh wa ilmuhu muhitun bikulli shay wa ilmuhu wa sam'uhu wa basaruhu wa qudratuhu mudrikatun li shay likulli shay. Fayaqulu qultu, al-allama Hafidh Hakami yaqul qultu lafdhatu bidhatihi mustaghnan anha, hili tamko bidhatihi mustaghnan anha halihitajiwi, bisarihi nususi alkafiyati alwafiya, kwa uwazi wa nususi zenye kutosheleza. Kalimatu bidhatihi, lafdhatu bidhatihi mustaghnan anha halihitajiwi, bisarihi alkitabi, bisarihi nususi alkafiya alwafiya. وقال القادر بالله أمير المؤمنين في معتقده المشهور قال وأنه خلق العرش لا لحاجة. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba arshi si kwa kuihitajia. Wastawa alayhi kaifa shaa lastiwa raha, akalingana sawa juu ya arshi hiyo vyovyote anavyotaka, si kulingana sawa kwa kupumzika. Lastiwa raha, si kulingana sawa kwa kupumzika. Wa kullu sifatin wasafa biha nafsahu au wasafahu biha rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fahiya sifatun haqiqiyya la sifata haqiqa la majaza. Kila sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisifia nafsi yake au amemsifia kwa sifa hiyo mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni sifa ya uhakika, si sifa ya majazi. Fahiya sifatu haqiqa la sifatu majaz, hiyo ni sifa ya hakika, si sifa ya majaz. Majazi ni kinyume cha uhakika, eh? Majazi ni kinyume cha uhakika. Wanasema huyu ni simba, hadha asad, eh? Sasa sio uhakika kwamba huu ni simba, huu ni mtu, lakini kwa ushujaa wake wanasema hadha asad. Sasa majaz ni kinyume cha uhakika, lakini sifa za Allah ni hakika, sio kwamba ni majaz. Waqala Abu Amr Talmanki rahimahullahu ta'ala, ajma'a almuslimun min ahli sunna ala anna ma'na qawlihi ta'ala wa huwa ma'akum aynama kuntum wa nahwi dhalik min alquran annahu ilmuhu. Wamewafikiana Waislamu katika ahlu sunna kwamba maana ya kaulihi ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na mfano wa aya hiyo katika Quran, annahu ilmuhu, maana yake ni kwamba ni ujuzi wake. Ujuzi wake unajua kila kitu katika nyinyi, unawajua nyote. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Haina maana kwamba walevi kule baa Allah naye yuko nao walevi wale, haina maana hiyo kwamba Allah anawajua, pamoja na kwamba yuko juu ya arshi yake, lakini anawajua, anawasikia na kuwaona. Wa anna Allah ta'ala fawqa as-samawati bidhatihi mustawin ala arshihi kama nataqa bihi kitabu. Na wamewafikiana Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu kwa dhati yake, mwenye kulingana sawa juu ya arshi yake, kama ilivyotamka hivyo kitabu chake. Wa ulamau lumma wa a'yanu al-a'imma min as-salaf lam yakhtalifu anna Allah ala arshihi fawqa samawati. Maulama wa umma huu na wale a'yanul a'imma mmoja mmoja katika maimamu wa salaf hawajakhtalifiana kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, fauqa samawatihi, juu ya mbingu zake. Hawakukhtalifiana katika hili. Wamekuja hawa Jahamia ndio wakaleta itikadi yao potofu kwamba Allah yuko kila mahali, lakini salaf hawajakhtalifiana katika jambo hili wala jambo lolote la aqida, sio hili peke yake. Maulama as-salaf hawajakhtalifiana katika masala ya aqida kabisa, lakini wamekuja hawa mubtadia Jahamia na wengineo ndio wameleta hizi tofauti hizi na wakaingiza rai zao na akili zao katika mambo haya. Waqala Abu Nasr as-Sijzi aimmatuna kasufyan ath-Thawri wa Malik wa Hammad ibn Salama wa Hammad ibn Zaid wa Sufyan ibn Uyayna wal Fudail wa ibn al-Mubarak wa Ahmad wa Ishaq muttafiquna ala anna Allah subhanahu bidhatihi fawqa al-arshi wa ilmuhu bikulli makan. Abu Nasr as-Sijzi anasema maimamu wetu, viongozi wetu kama huyu Sufyan ath-Thauri na Malik na Hammad ibn Salama na Hammad ibn Zaid na Sufyan ibn Uyayna na Al-Fudail na Ibn al-Mubarak na Ahmad na Ishaq, wote hao wamewafikiana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake yuko juu ya arshi na ujuzi wake uko kila mahali, wa ilmuhu bikulli makan. Waqala Abu Amr ad-Dani fi urjuzatihi allati fi uqud ad-diyana kalamuhu wa qawluhu qadimun wa huwa fawqa arshihi al-azim. Kalamuhu wa qawluhu qadimun wa huwa fawqa arshihi al-azim, maneno yake ni ya zamani na yeye yuko juu ya arshi yake al-azim. Imma al-azim hadha ni sifa ya Allah au ni sifa ya arsh. Wa huwa fawqa arshihi al-azim. Qala wa annahu ta'ala yatakallamu mata shaa bima shaa. Watu wanatakiwa watangulize ufahamu wa salaf kuliko watu kutia fahamu zao, ndio maana zinaharibu na kuleta tofauti kubwa tulionayo sasa hivi ni hawa watu kuingiza akili zao wakawacha ufahamu, wakawacha maneno ya salaf. Lakini kama tungekuwa tunafuata Quran kwamba tuwafuate salaf moja kwa moja, tusingetofautiana hivi. Lakini bahati mbaya watu wanafuata khalaf badala ya kufuata salaf, wanafuata khalaf. Sivyo, yatakiwa kuunganisha ufahamu wa khalaf uwafuate salaf. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Wa qawlu walladhina ittaba'uuhum biihsan والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Nini maana اتبعوهم? Kufuata ufahamu wao. Lakini sasa hivi tunatofautiana sana kwa sababu tunafuata ufahamu wa khalaf, tunawacha ufahamu wa salaf. Waqala Abu Umar ibn Abd al-Barr fi sharh hadith an-nuzul hadha hadithun sahihun lam yakhtalif ahlu al-hadithi fi sihhatihi. Hadithi ya nuzul kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kila inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku, kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika mbingu hii ya dunia. Qala hadha hadithun sahihun lam yakhtalif ahlul hadithi fi sihhatihi, watu wa hadithi hawajatofautiana na kukhtalifiana katika usahihi wa hadithi hii. Wa fihi dalilun Anna Allah ta'ala fi samai ala al-arshi fawqa sab'i samawati. Hadithi hii nayo ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbinguni juu ya arshi, juu ya mbingu saba, na ndiyo maana anashuka. Kama angekuwa hapa duniani, sasa hiyo kushuka ingetokea wapi? Kwa anashuka ni kwamba yuko juu ya mbingu saba, kama qalat aljamaa. Wa qala aidan ajma'a ulama'u as-sahaba wat-tabi'in alladhina hamala anhum at-ta'wil qalu fi ta'wili qawlihi ta'ala ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum qalu huwa 'ala al-'arshi wa 'ilmuhu fi kulli makan. Wamewafikiana ulamau sahaba na ulamau tabi'in ambao hamala anhum at-ta'wil, wao ndio watu wa tafsir. Qalu fi ta'wili qawlihi ta'ala, wote hao wamesema katika tafsiri ya qawlihi ta'ala ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, haiwi katika mazungumzo ya watu watatu isipokuwa Allah huwa wanne wao, wala mazungumzo ya watu watano isipokuwa Allah huwa wasita wao. Wanasema huwa ala al-arshi wa ilmuhu fi kulli makan. Ndio maana ya aya hii. Hii Allah yuko juu ya arshi yake na ujuzi wake uko kila mahali. Wanapokaa watu wawili, Allah subhanahu wa ta'ala ni watatu wao kwa kuwajua na kuwaona. Qala wama khalafahum fi dhalika ahadun, hakuwa khalif katika hilo yoyote. Yahtaju biqaulihi, anayetolea hoja kwa maneno yake. Wote wamewafikiana. Ajmaa ulamau sahaba wa ulamau tabi'in katika hili. Waqala Abu Ya'la rahimahullahu ta'ala ba'da an dhakara hadith aljariya, anasema Abu Ya'la rahimahullahu ta'ala baada ya kutaja hadithi ya yule jari ya msichana aliyeulizwa na Allah, aina Allah, faqala fi sama, faqalat fi sama. Qala alkalamu fi hadha alkhabar fi faslaini, maneno katika hadithi hii yako katika fasli mbili. Ahaduhuma jawazu suali anillahi subhanahu bi aina huwa, kufaa kumuulizia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko wapi. Yajuzu swali hili kumuuliza mtu Allah yuko wapi, inajuzu, sababu Mtume alimuuliza huyu jari ya aina Allah. Hii ni moja katika faida za hadithi hii. Wathani, pili, jawazu liikhbari anhu biannahu fi samaa, kufaa kumwelezea Allah kwamba yuko mbinguni. Waqad akhbarana ta'ala annahu fi samaa, na Allah ameshatuelezea kwamba yeye yuko mbinguni. Faqala ta'ala aamintum man fi samaa wa huwa ala al-arsh, na yeye yuko juu ya arshi, na arshi iko mbingu ya saba. Waqala Abu Bakr al-Bayhaqi rahimahullahu ta'ala fi kitab al-Mu'taqad lahu babu al-qawl fi al-istiwa, qala Allah ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa, وقال ثم استوى على العرش، وقال وهو القاهر فوق عباده، وقال تعالى يخافون ربهم من فوقهم، wanamuogopa Mola wao aliye juu yao. وقال تعالى إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، وقال تعالى أأمنتم من في السماء وأراد من فوق السماء، anakusudia aliye juu ya mbingu. Hiyo aamintum man fi samaa zote mbili anakusudia wa arada man fawqa samaa, Allah aliye juu ya mbingu. Kama qala taala fi judhu'i nakhli la usallibannakum fi judhu'i nakhli, nitakusulubuni katika vitende vya vile vigogo vya mtende. Sasa si ndani ya vigogo, ni juu ya vigogo vya mtende. Fi ina maana ala, ndio hiyo amintum man fi sama. Fi ina maana ala, kwamba yuko juu ya mbingu. Dalili yake ni hii, la usallibannakum fi judhu'i nakhli, ay ala judhu'i nakhli.
Waqala ta'ala fasihu fil ardi, dalili nyingine ya kwamba fi ina maana ala, qauluhu ta'ala fasihu fil ardi, tembeeni ala al ardi, fi ay ala al ardi, tembeeni juu ya ardhi. Wa kullu ma ala fahuwa samaa, na kila kinachokuwa juu hicho ni samaa. Wal arshu a'la samawati, na arshi ndiyo juu kuliko mbingu, juu ya mbingu zote. Famana al-aya aamintum man ala al-arshi kama sarraha bihi fi sairi al-ayat. Maana ya aya aamintum man fi sama ay aamintum man ala al-arsh, hivi mnamwamini aliye juu ya arshi, kama sarraha bihi fi sairi al-ayat, kama alivyoweka wazi hilo Allah katika aya zote. Kwa hiyo as-salaf hawajakhtalifiana katika jambo hili wala hawajakhtalifiana katika jambo lolote, masala yoyote ya aqida as-salaf wamewafikiana. Lakini hawa hawasikii wala hawaoni. Hawa watu wa bid'a hawasikii wala hawaoni. Sasa dalili zote hizi amezitoa hadha al-allama, dalili zote kuanzia masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, tabaqatin ukhra ba'da haulai, wote hawa wanasema itikadi hii, wao bado wanasema Allah yuko kila mahali. Naqifu huna, Allahu a'lam, sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.